Za serikali kwa kujenga afisi za Huduma Kenya katika kila wadi nchini, hatua ambayo wanadai itawasaidia kuepukana na changamoto ambazo wao hupitia wakisaka huduma hizo. Wakizungumza wakati wa shughuli ya huduma mashinani iliyoandaliwa katika wadi tano za Malindi kwa siku 5 na iliyosimamiwa na afisi ya mbunge wa eneo hilo Amina Laura Mnyazi, wakazi hao pia wanaitaka serikali kupunguza ada ya kupata huduma za serikali, haswa zile za vitambulisho, vyeti vya kuzaliwa na usajili wa makundi.
Tumekuwa hapa mashinani kuanzia Monday, tumehudumia wodi. Leo hii ni wodi ya tano. Tumejaribu kufikia wananchi 10,000 na wengi hawana vitambulisho, wengi hawana cheti cha kuzaliwa. Kuna haja ya hii huduma kuletwa hapa sub county level, kwa sababu unapata watu wengi sana hawawezi pata hiyo fare ya kufika town, manake mashinani kupata hata hiyo 200 ya kufika town kuenda na kurudi ni 400, inakuwa ni mzigo sana kwao.
Sababu utapata kama Kilifi na kama Ganze kule, kama BAMBA ni mbali sana, mbali sana.
Ningeomba viongozi wote pale walipo Kenya mzima kitu kama hicho wakiige. Maanake watu walioko ndani ya mashinani wanaumia sana. Ukifika hii maeneo utapata kwamba kuna watu ambao mtu ana umri wa miaka 36 hana ID. Kuna mtu ana miaka hata 52 hana ID. Ni kwa sababu alikuwa hana uwezo, hajapata ufahamu wa ID ni nini, na hajajua afanye nini. Je, kwenda shule unahitaji nini nini? Inahitaji kitu cha kwanza ni birth certificate. Na ukiangalia watoto wengi hawaendi shule kwa sababu ile huduma ya birth certificate hana. So unakuta watoto bado wamebaki majumbani ni kwa sababu hana ile stakabadhi ya kuenda ya shule.
Mtoto wangu hajapata ID. Sasa ilikuwa ni changamoto kwa sababu huko ni mbali, fare ikawa sina. Sasa nashukuru Mungu kwa sababu leo venye mmeleta hapa, nimeona huduma imekuwa nzuri sana, kwa sababu hata hivi ambavyo naongea nimepata waiting.